Moses Kinyanjui Gitau na Mark Nthiwa watapata fursa ya kupokea mafunzo ya soka kutoka klabu ya West Ham nchini Uingereza. Wawili hao wameteuliwa bora katika mashindano ya kutambua vipaji yaliyoandaliwa na kampuni ya michezo ya bahati nasibu ya Betway. Shughuli hiyo iliyoendeshwa kwa muda wa mwezi mmoja ilijumuisha vijana 16 kutoka sehemu tofauti humu nchini. Mpango wenyewe ulihusisha wakufunzi kutoka klabu ya West Ham na timu ya Mathare United humu nchini.
By the two coaches, Madam Wanja. Men. The second player traveling for the West, you know you're going to fly for 9 hours. You're flying for 9 hours.
It means everything. I almost gave up on my talent, but coming to this trial, it was my last card to place on the table.
Kwanza ningependa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikipray tu sana, nimekuwa pia nikitrain too hard huko home. Nashukuru tu Mungu na hii ndo mwanzo. Mungu amenifungulia, kuna mengi zaidi mbele.
It's been a long 4 days. The lads have worked really hard. We've seen a lot of talent as well. It's a shame that we could only pick a couple in the end for the person to go over to West Ham, but unbelievable 4 days, yeah. They surpassed my expectations. So I thought we'd find some talented players. I think you always do. But the two that we've picked in particular, we're very excited about. Whether they end up here in West Ham, I'm certain they have a future in football if they want one.